Courtesy of DBN TV. Welcome to our live program. Today, it's a topic of testimony of Auntie Harriet and family matters. Testimony of Auntie Harriet and family matters. What a wonderful afternoon today with a woman of God who is going to introduce herself on the far right. Then also our guest will be saying his name and then she will be praying for us. Welcome, woman of God.
Oh yes, asanteni sana watazamaji kwa kuwa katika mitambo yetu ya DBN TV. Ni wakati mwingine tunamtukuza Mungu kwa nafasi ametupa.
Wow.
Na leo ni siku ya baraka, siku tuko na mbali sana. Atatueleza mwenyewe. Kwanza tunaomba ili tuweze kukaribisha mgeni wetu, tuweze kuendelea na mada ya leo.
Amen.
Karibuni sana.
Amen. Our mom, majina yako kwanza, alafu naona utatuombea leo katika lugha fulani hivi, utatuombea tu alafu tutajua tunasonga vipi mbele.
Nashukuru, asante kwa kukaribishwa.
Ndio.
Kwa majina ninaitwa Harriet, Auntie Harriet Keremi.
Keremi.
Yeah.
Wow, and I'm none other than your host, Pastor Ken Mambo Kiki. And maybe before we start the program, Auntie Harriet, you can pray for us.
Asante. Nitaomba na nimeulizwa niombe kwa lugha ya mama yangu.
Amen.
Na nitaomba kwa Kimeru.
Hallelujah.
Baba, riitwa ria Jesu Kristo, twi mbere yaku thaa ino tucokagiria nkatho bwa igiita riri riega utwete. Nitukumenya ti kawaida, Mwathani.
Tunajua ya kwamba siku si kawaida.
Lakini njukitie njara yaku.
Yote imekugharimu, Ebeneza. Tunaomba Jehova Njile uwepo wako uwe pamoja nasi.
Waku utongerie.
Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza.
Nontu niwe mwalimu na mutethia wetu.
Kwa sababu yeye ndiye mwalimu wetu na kiongozi wetu.
Nontu tutinagwe Mwathani tutiumba.
Sababu bila wewe Jehova Njile hatuwezi kitu.
Twaromba maria monthe Mwathani tukaria au.
Tunaomba yale yote tutakayozungumzia mahali hapa
magatuike ma kitharimu.
Yakawe ni ya baraka.
Kiri wonthe uria ukegua maria monthe tukaria.
Kwa yeyote yule atakayetazama wala kusikia.
Na twaromba makagarure na maringithie miturire ya antu.
Na tunaomba yakaweze kugeuza maisha ya watu.
Nontu bwa ukumio bwa riitwa riaku.
Kwa sababu ya utukufu wa jina lako.
Riitwa ria Jesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Twaromba na ucokia nkatho.
Tumeomba na hata tumeshukuru. Amina.
Tugeni amen. Amen.
Nimependa sana jinsi ulivyoomba. Kwangu ilikuwa ni kama Kifaransa tu hivi, lakini wakati unatafsiri nikawa naelewa, nikawa nazama sasa kuzama. Testimony time and also family matters. Karibu sana Auntie Harriet. Karibu sana, karibu sana. Our mom, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nataka tuendelee na tulikuwa tunaomba kwanza kabisa Auntie Harriet, labda ukisaidiwa na kipaza sauti cha MAMA AFRICA DIANA, utatuambia umezaliwa wapi, wewe umetoka wapi, na kutoka hapo labda uko na familia, uko na ndugu. Ukisaidiwa na kipaza sauti cha MAMA AFRICA DIANA, utuambie umezaliwa wapi ama wewe umetoka wapi kwanza?
Asante sana. Hebu niseme mimi nimezaliwa Meru.
Ndio.
Tharaka Nithi County.
Yep.
Chogoria.
Yeah.
Upande wa Magutuni. Village inaitwa Igakiramba, Ndigia Igakiramba.
Ilo
Village inaitwa Ndigia Igakiramba.
Mimi nimeshika hiyo jina la mwisho ni gumu sana mama. Kwa hivyo Gakiramba.
Igakiramba.
Kwa hivyo watu wa Gakiramba saizi wametune in kwa DBN TV wanakutizama kabisa.
Yeah.
Wow, thank you so much. Na labda uko na kaka, ndugu, sister, watu kama hao, familia hivi, jamii?
Niko na ndugu sita na Madada saba.
sita. Wewe umebarikiwa sana.
I am the
Ndugu sita.
Na mimi ndio wa nane.
Wewe ndio wa nane. Namba 8.
Mama mmoja na baba mmoja.
Wa, wa, wa. Hao wazazi nakwambia wamebarikiwa sana.
Kwa hivyo unajivunia sana, yani uko na jeshi, yani wewe uko katikati ya jeshi. Kama uko namba 8 lazima kuna ulinzi wa kutosha.
Enyewe ninasikia vizuri sana. Walitulea vizuri sababu walitulea kwa upendo. Na wazazi wetu waling'ang'ana vilivyo.
Wazazi wapo wazazi?
Babangu ndiye alipass.
Ehe, pole sana.
2010. Na mamu yako.
Mama yako.
Walitulea vizuri sana. Kwa sababu hatukukuliwa na chawa ama
mkatunzwa vizuri.
Na walihakikisha ya kwamba tuko sawa.
Naona ngozi nyororo hiyo, mama alifanya kazi vizuri kabisa. Mama Auntie Harriet, thank you so much also for tuning to DBN TV. Mtoto wako tuko naye hapa leo, na kama si mama yetu Mama Africa Diana, tungejuaje kwamba kuna mtu anaitwa Auntie Harriet? Labda kidogo tu tupate tu kusikia sauti ya Mama Africa Diana kidogo, alafu tutaendelea na maswali zaidi. Mama Africa Diana.
Yes.
Leo mnapendeza sana jamani. Mnapendeza. Yaani nikimwangalia Auntie Harriet.
Nashukuru sana, asante sana.
Leo mmevaa Kiafrika Afrika yani.
Mimi ni Mwafrika.
Alafu nyinyi hamkai, nyinyi mnakaa digital bwana. Nikiwatizama tu yani.
Mungu ni Mungu mwema.
Neema.
Neema ya Mungu.
Naona shingoni yani mmepiga pamba. Auntie Harriet, Mungu akubariki sana. Nikikuona mimi nafurahi sana. Karibuni sana kwenye DBN TV.
Amina, amina.
Sasa turudi kwa Auntie Harriet sasa. Umesema kwamba umezaliwa sehemu za Tharaka Nithi na majina mengine magumu magumu, ukasema kwamba uko na ndugu wanane na ukasema, lakini nikuulize, na pia jamii yako ama uko kwenye ndoa?
Naam, niko kwa ndoa.
Uko kwenye ndoa?
Niko na mume. Anaitwa Jeremy Kiremi.
Jeremy Kiremi. Oh, kwa hivyo sasa anakutizama Jeremy Kiremi.
Ako kwa shughuli hajanitazama.
Lakini ni your sweetheart, eh? Kwa hivyo baadaye utakuwa unasalimia sweetheart wako, unamwambia leo tuko kwenye DBN TV. Wezi jua Auntie Harriet. Kwa nini watu wakakuita Auntie alafu Harriet? Yaani inakuja vipi hiyo Auntie alafu Harriet? Kwa nini walikuitaje? Ama ilitokeaje jina kama hilo Auntie Harriet?
Hebu niseme kwa church.
Ongeza nguvu kidogo ama ongeze kipaza sauti karibu na mdomo.
Kwa church ambayo ni Jerusalem Church. Mimi ni intercessor huko.
Oh, wewe ni muombaji.
Mimi ni muombezi huko.
Wow.
Na ilifanyika tu wakaniita auntie kwa sababu wananipenda na mimi ninawapenda, ule uhusiano.
Ule uhusiano.
Waliona kabisa mimi ni auntie na ni auntie wa ukweli. Kwa sababu mimi hata ni zaidi ya auntie hao wengine, sababu mimi ninawapenda na upendo wa Mungu na ninawaombea.
Kwa hivyo Wewe unashiriki kanisa la New Jerusalem Apostolic Ministry.
Huwa ninawaombea. Hapo ndipo ninashiriki.
Hilo ndio kanisa lako.
Wakati niko Nairobi.
Na wanakutambua kama mwombezi.
Wananitambua kama muombezi.
Kwa nini ukupenda? Kwa uombezi ulikuja vipi uombezi? Maana watu wengi maombi, watu wengi hawapendi maombi sana. Yaani uombezi ulikuja ama ni kipawa hivi ama ni mzigo fulani
Hebu niseme sijui sikumbuki, nimeokoka mimi. Mimi nimeokoka na nampenda Mungu sana.
Ndio.
Ninampenda Mungu kwa sababu nimejua ya kwamba ni yeye ameniwezesha kuwa vile niko.
Amen.
I love the Lord na ningependa kuwa na uzima wa milele.
Hallelujah.
Apart from ya hapa duniani, singependa kuenda motoni milele.
Amen, amen.
Sasa ninasikia ninatamaningi Mungu kwa sababu ndiye msingi imara katika maisha haya.
Wow, na tena pia wewe bado ni mwimbaji.
Tena mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Alafu tena wewe ni partner wa New Jerusalem Apostolic Ministry. Hebu tupatie Mama Africa Diana kipaza sauti kidogo. Mama Africa Diana, jana tulikuwa na dada Regina.
Yes.
Tulikuwa na mgeni ambao ulikuwa umemleta mahali hapa.
Hallelujah.
Na tukapata ushuhuda mkubwa sana.
Yeah.
Na sasa tena leo tuko na Auntie Harriet.
Leo tuko na Auntie Harriet.
Yaani wewe umezaa watoto bwana.
Auntie Harriet yeye Auntie Harriet yeye ni auntie wa kanisa yote ya New Jerusalem. Wazee wa mama, wachungaji na watoto, yeye ni auntie wa kila mmoja Kanisa.
Wow, sasa unaongea sasa.
Tunampenda mheshimu kama anti wetu wa church.
Wow.
Nachukulia sisi wote ni watoto wake. Yaani ako na hiyo roho ya kutubeba sisi wote ni kama mama.
Wow.
Na tunapomuona karibu tunahisi kana kwamba tuko na mama mzazi. Sasa wote tukazoea kumuita Auntie Harriet.
Auntie Harriet. Auntie Harriet, neema hii ambayo uko nayo karibu na wewe, yani unainusa tu, yani uko karibu nayo. Wewe unasikiaje kuhusu Mama Africa Diana na hii New Apostolic Ministry? Yani mimi nikimwangalia naona kuna kitu kikubwa kwenye huduma hii. Sababu jana tulikuwa na dada anaitwa Regina ambao kesho atawekwa wakfu kuwa mwinjilisti. Na sasa leo tuko na wewe kwenye benchi hili hili. Wewe unasemaje kuhusu mtumishi wa Mungu Mama Africa Diana?
Hebu niseme ya kwamba siwezi nikasema yote kumuhusu, lakini huyu mtumishi,
Najua samahani kidogo, najua leo tunaongelea kuhusu family matters na ushuhuda, lakini kuna kitu kuhusu huyu mama.
Huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mama Africa, hata nimekuwa nikimwambia ya kwamba yeye vile hilo jina limemfanya kuwa mama wa Afrika.
Wa Afrika.
Kwa sababu hata kwake kuna watu wanakula na wanakunywa, yani yeye ako na upendo.
Wow.
Upendo mkubwa kama hilo jina.
Yani ni mama wa watu.
Yeye ni mama wa watu. Achagui.
Inapendeza sana.
Ako na upendo mwingi sana juu ya watu. Na upande wa uchungaji, anachunga, anashughulikia yani mshirika mpaka anasikia, anamtia moyo, akiwa na kitu cha kumpatia anampatia.
Ndio maana sasa wewe umekuwa mtu umekuwa intercessor, muombezi katika huduma hii.
Yani anakuwa wa msaada vile anaweza yeye.
Yaani unaipenda tu sana huduma hii.
Hii huduma ninaipenda sana. Na si hiyo huduma peke yake. Ninapenda uombezi.
Uombezi, ya intercessor.
Intercessory. Hiyo ninaipenda sana.
Wow, thank you so much. Courtesy of DBN TV today, we are talking about the testimony of Auntie Harriet, and we are also talking about family matters. Without wasting time, let's go to family matters, mambo ya jamii. Auntie Harriet, mambo ya jamii. Unajua shetani anapiga sana ndoa, mambo ya familia na jamii. Na wewe kama kioo cha jamii ama mama ambaye uko kwenye misingi ya ndoa, ndoa sio rahisi, si ndio? Ndoa sio rahisi, kuna changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Na wewe unaweza ambiaje watazamaji ambao wanatizama saa hizi, wengi wako kwenye ndoa, ambao ndoa zao zinayumba nyumba, kuna changamoto nyingi ambazo ziko kwenye ndoa. Labda utataja 1 2 3, alafu tutaenda kwa Mama Africa pia atatueleza kuhusu changamoto ambazo ziko nyingi kwenye ndoa na jinsi ya kushinda katika hii ndoa na kujijenga katika ndoa vizuri.
Hebu niseme ya kwamba katika miaka ile ambayo nimekaa katika ndoa, nimekuja kugundua ya kwamba vita ni vingi sana katika ndoa. Na mambo ni mengi sana ambayo yanaelekezwa, mishale ni mingi sana ambayo inaelekezwa kwa ndoa. Maana adui anajua ya kwamba ndoa ikisimama, mambo yote yatasimama. Ya kwamba itakuwa sawa na watoto, itakuwa sawa na wamama, itakuwa sawa na wazee. Na adui shetani hataki kuona hiyo, hataki kuona amani, hataki kuona mambo yakiendelea.
Ndio maana shetani anagonga sana ndoa.
Ndio maana shetani anagonga sana ndoa.
Changamoto zinakuwa tu ni mingi sana. Labda changamoto moja hivi Mama Africa atatueleza kwa undani zaidi, maana anapenda mambo haya ya familia. Atueleze kwa ufupi, alafu tutaendelea mbele. Mama Africa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Kama hivyo mmesikia watazamaji, hakika shetani ni adui wa kitu inaitwa marriage. Ndoa ina changamoto nyingi sana zile shetani analeta kwa njia tofauti.
Sana sana.
Saa zingine unapata hata mambo tu na pesa inafanya familia zinasambaratika. Mtu anasema hata kana mtu mwenye hana pesa, unapata mzee pia na yeye wakati hana pesa pia anashindwa na kuface mke wake ama watoto, maana hana kitu cha kuwapa. Na hiyo haifai. Iwe kuna kitu ama una face familia yako. Wacha wajue kama una, wajue hauna. Na so mambo ya pesa isilete shida kwa ndoa, maana tumeona inaleta shida kwa ndoa nyingi sana za watu. Alafu kitu kingine, kuna hili jambo lenye shetani analeta sana.
Linaitwa mpango wa kando.
Yaani kukata kidogo, usiende kwenye mpango wa kando. Acha tutulie kwanza kwenye pesa.
Ehe.
Umetaja pesa.
Yeah.
Auntie Harriet, umemsikia Mama Africa ametaja mambo ya hela. Na unajua .com side digital tunasema kwamba love ran away through the window and what is there is about money. You see, bila pesa mapenzi yanakuwa magumu sana. Ushanielewa? Sasa Mama Africa ametaja mambo ya pesa na akasema kwamba yani umeitaja kwa ujuu sana, lakini Mama Africa, pesa ndio misingi, mimi naona ndio misingi ama
Pesa sio msingi wa ndoa, lakini pesa zinafanya ndoa nyingi sana zinavunjika.
Ndoa zinavunjika.
Na kuwa kuna pesa ama hakuna pesa, ndoa inafaa iendelee kuwa ndoa na ibaki na iishi ikiwa ndoa.
Auntie Harriet.
Kuwa kuna pesa ama hakuna.
Auntie Harriet, kwani mke atakula mawe kwenye ndoa? Atakula mawe? Mama Africa akisema kwamba bila pesa ama pesa, maana atakwambia mimi nataka nile, mimi nataka nisafiri, nataka nivae vizuri. Huo ni changamoto ipo hapa, mada kubwa sana hii.
Ni kweli hata kula pesa, lakini wakati mtu ako kwa ndoa, mama anafaa ajue ya kwamba hata yeye si wa kukaa tu angojee mume atafute.
Wow.
Na ikiwa ako katika hali ya kutoweza kwenda kutafuta, kile ambacho bwana yake mume wake anaenda anatafuta na analeta, anafaa atosheke na ajue ya kwamba huo ndio uwezo ambao mume wake ako nao. Kwa sababu huyu mume wake si ati ni mgeni kwake. Inafaa katika ndoa watu waeleanwe.
Waelewane, yani.
Waeleanwe na wawe wazi kwa mmoja na mwingine, na wawe wanaaminiana.
Lakini Mama Africa, sisi si ndio kichwa, alafu nyinyi ndio shingo. Na sisi kama kichwa, unaonaje kama enzi za kitambo hivi, hata askofu wetu anavyosema kwamba mwanamke anatulia pale nyumbani, kila kitu analetewa. Ushanielewa? Yani anakaa kama mdoli, yani kama mdoli yani. Alafu pia nisikie kutoka baada ya Mama Africa, pia unaweza ongea kitu kidogo.
Ni kweli mume ndiye kichwa cha boma. Wakati nasema hata wakati hakuna pesa watu wapendane na watu wavumiliane, sisemi wanaume wakae bila pesa. Lakini ikiwa dada utamwacha mume wako maana pesa zimeisha ama amekosa pesa, unamtoroka unamwacha maana pesa zimeisha, unamwacha yeye akule nini? Unamwacha yeye aendelee namna gani? Ati njoo unamwacha sababu hakuna pesa. Hiyo haifai hata kidogo. Lakini hata hivyo nitakwambia na wewe mwanaume, jikakamue ukijua wewe ndiye kichwa cha hiyo boma. Jua kile mke wako anakula, watoto vile wanasoma. Jaribu kutimiza mahitaji ya ndoa yako jinsi utakavyoweza. Lakini ndio naambia wamama nao ama wanadada, wakati mume amepungukiwa upande wa hela, usimuache,
Usitoroke.
usimchukulie yeye si kitu tena.
Wow.
Alipokuwa nazo mlikuwa mnatumia. Na kuwa hana leo imaanishi kesho hatakuwa nazo. Hata kesho atakuwa nazo na kesho kutwa.
Wow, Mama Africa, umeongea vizuri sana, maana jamani wanatutoroka bana.
Mwanaume asitoroke maana pesa leo hana. Jana na juzi alikuwa nazo. Hapo amekosa leo utamtorokaje? Ujui kesho yake, ujui next year atakuwa namna gani? Unaweza mtoroka akatajirika hata kuliko venye ulimpata akiwa.
Ashaona mwenye
Mvumiliane, mkule na mkunywe kile kitapatikana. Kama jana na juzi mlikula pilau na kuku, imebidi leo mkunywe turungi. Kunyweni turungi na mkunywe mkipendana na mkicheka, mkiwa na amani, mkijua Mungu atawajalia mambo yawe mazuri, mrudie makuku zenu na mapilau zenu.
Mpaka mabenzi kila ambao anayatamani kule nje, magari mazuri mazuri nini.
Yeah, yote Mungu ataleta kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo mtazamaji unaotizama ratiba hii leo tunaongea kuhusu family matters. Wewe kama ni mke pale nyumbani, vumiliana na mume wako jinsi Mama Africa anavyosema, kesho mjini mtakuwa mnaendesha hiyo benzi ambayo unaiona barabarani. Alafu umetaja jambo lingine kuhusu mpango wa kando.
Yeah. Kitu inaitwa mpango wa kando, wapendwa. Acha niwaonye tu. Wote wanawake kwa wanaume.
Ndio.
Kama uko kwa ndoa, tulia kwa ndoa. Huyu mwenye ulipatana naye uliacha wengi sana ukamchagua yeye, ukaamua kuishi na yeye. Wacha kumuhanya. Uhanyaji utaleta magonjwa. Uhanyaji wakati mwenzako atajua unamuhanya ama unaenda nje ya ndoa atakasirika. Atasikia vibaya ndani ya moyo wake. Na anaweza shindwa na kuendelea na kuishi na wewe hata kama anakupenda, hata kama anataka. Anaogopa umletee magonjwa, anaogopa sana pale. Kwa hivyo tulia kwa ndoa, we mwanaume tulia kwa mke wako, we mwanamke tulia kwa mume wako. Nawapenda na nawaonya kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kama unapenda partner wako, kama unapenda ndoa yako iendelee kudumu, unataka mwenzako aendelee kukupenda na kukuheshimu, na wewe tulia tu na yeye.
Ndio. Ndio. Wow.
Huko kando wazuri hawataisha, uliwapata na utawaacha.
Ndio.
Bado wanazaliwa. Vijana wa handsome bado wanazaliwa. Kwa hivyo mwanadada au mahandsome utawaona mpaka lini?
Wow.
Na bado wanazaliwa. Na we mwanaume, beauty beauty bado wanazaliwa. Wanawake warembo warembo wanazaliwa kila siku. Jameni, tulia na wako, au wengine si wako, ni wa wenyewe. Achana nao na utulie kwako na Mungu awasaidie.
Wow, utawapata mahandsome na mabeautiful bado wako. Labda kuenda kwa Auntie Harriet, maana leo ulikuwa unasema kwamba utaongea kina sana kuhusu mambo ambayo ya family matters. Huu mambo ya mpango wa kando, Auntie Harriet, wewe unasemaje kwa watazamaji ambao mtu anasema mpaka niwe na backup kidogo, nikuwe na backup? Unajua you never know, something can happen, you know, you never know.
Hebu niseme ya kwamba hili jambo la mpango wa kando limekuwa nyeti sana katika jamii na ndilo linaleta shinda katika jamii kando na yale mengine.
Ndio.
Na kinachofaa ni mtu ajue ya kwamba unajua hii mpango ya kando, huwezi kufanya mpango wa kando kama hauna mapato. Huwezi kuenda kutafuta kwa mwanamke kama hauna hela.
Mpaka uwe na hela. Uwe na hela. Wewe una miaka ngapi kwa ndoa?
Kwa hivyo uko na mapato wakati ni mpaka uwe na mapato.
Wewe uko na miaka ngapi sasa kwa ndoa yako?
Kwa ndoa yangu niko na miaka 33 hivi.
Wow, 33 kwenye ndoa. Hongera sana. Lakini changamoto zipo.
Nyingi sana.
Nyingi sana.
Moto fire.
Kuna siku moja labda hivi ulitolewa nje mbio hivi na sufuria hivi kama sahani hivi, kitu kikatokea hivi?
Sijawahi tolewa kwa na masufuria ama na vita. Lakini yaliyokuwa yanatendeka yako na ni mazito kuliko kupigwa ama kurushiwa
Mazito ya ndani.
Ni mazito ya ndani yanachoma.
Ukisema mazito yanachoma, kuna mtu anataka asikie kwa undani yanachoma.
Yanachoma ukweli.
Hebu tusikie yanachoma vipi, alafu Mama Afrika pia atatuambia, maana yeye ni mchungaji na najua kuna kesi nyingi za ndoa zimemkujia.
Unajua Biblia inasema two cannot walk together unless they agree.
Yeah.
Na sasa mwanaume huku, wanaume wengine unaona anajifanya wanasimama hapo ati yeye ndiye kichwa cha nyumba.
Mimi kichwa cha nyumba.
Na sasa kwa sababu ni jogoo ati ni kichwa.
Jogoo.
Sasa akisimama hapa ati yeye ni kichwa, wanaume wengine hawataki hata kujua ati kuna partner yake ako kando pale. Anajipeleka tu, anafanya kile ambacho anaona kinampendeza na kile ambacho kinamfurahisha, kile yani ajali ati kuna mwingine anafaa wawe wanaongea waone hiki kinafaa ama hakifai.
Doesn't care,
Na hivyo ndivyo inatakikana katika ndoa.
Sasa ilikuwaje hiyo yako hiyo ya ndani ulikuwa unasema hiyo, yani kwamba haufurushi na masahani nje na mabegi ukiambiwa nenda, lakini ndani inachoma. Kilikuwaje? Yani kidogo tu historia tu kidogo, kulikuwaje? Najua nakutizama sweetheart, lakini ni changamoto tu, yani ni changamoto. Leo tunataka tusikie ushuhuda wako.
We, mengine ni mazito.
Oh, ni mazito. Mama Africa, Mama Africa, hebu tusikie Mama Africa. Kuna watu wanapitia challenges kwenye ndoa.
Yeah.
Wanaangalia, wacha tu niende kwa mtumishi wa Mungu, labda hata yaongea haya mambo, si ndio? Alafu wanakukujia, wanakuambia mimi mume wangu ako hivi, tatizo kwa ndoa. Wengine wanaongea mpaka masuala ya family matters mpaka kwa undani kabisa. Kama changamoto kama gani ambazo zimekukujia na ukawashauri na mambo yao yakawa sawa, sana sana yale ya undani?
Unajua, kuna kitu inaitwa vita baridi.
Vita baridi.
Mtu anaweza kuwa akuweki makofi ya ngumi ati ufure. Lakini yale anakufanyia, yale matendo anakutendea ni zaidi ya makofi, ni zaidi ya mangumi.
Kuna ingine kwako unasikia inauma, na nasema hivyo nilikuwa na experience ya zile kesi na ndilu nazo, zile zinahusiana na marriage.
Zile kesi Ndio.
Unapata mwanamke anakuja anakuambia, mimi mume wangu hata alitoka na akakosa kurudi, na baadaye nikasikia ako kwa mwanamke mwingine, hata si mbali, ni hapo neighbor, ama hata iwe ni mbali. Ni chungu sana mwanamke akijua ameachwa kwa nyumba na mume wake, siku na ingine, wiki na ingine, ama hata mwezi na mwingine, Anaenda kukampu na mwanamke mwingine pale.
Makosa. Hey, makosa kabisa.
Unaona? Na wewe amekuacha pale. Na saa zingine hata hamjakosana. Amepima tu na macho yake na vipimo zake, aona ni kama yule ndiye mzuri kukuliko.
Oh, tamaa,
Hakika wacha niseme wanaume inauma.
Inauma.
Kai, ni uchungu.
Lakini sasa mama hata ukisema ni uchungu, kuna chanzo. Unajua kuna matatizo mengine mimi husema kwamba wanawake ndio wanajisababishia wenyewe. Sababu wanawake, kuna mara nyingine wanaume sisi watu wa kuongea sana. Sisi watu wanyamavu. Lakini sasa kuna mambo mengine ambayo tunayaona na tunyamaza. Kitambo mimi nitoke mpaka niende ni camp kwa nyumba ya mtu mwingine. Wewe huoni kama kuna chanzo hapo?
Wacha niseme mambo ni mengi tu kwa ndoa yake. Awe mwanaume ama mwanamke, mambo ni mengi yale yanaweza yakachangia hiyo. Na niseme wakati inafikia ati mmoja atatoka, awe mwanamke ama mwanaume, haikuangi hilo jambo limeanza saa hiyo. Linakuanga lilianza kitambo, likajilea, likakuwa kama vile mwanamke akiwa na mimba ya mwezi 1, 2, 3, saa zingine haitajulikana, haitaonekana. Lakini itakapofikia miezi 7, 8, inakataa nguo, inaonwa na kila mmoja, karibu hata kipofu aone hii ni mimba. Sasa hata kila kinafanya ndoa zinaisha.
Ndio.
Unapata ni chanzo kimetoka mbali, imefika mahali sasa kinalipuka. Ulikuwa unafanya mambo huko umejificha ficha, imefika mahali sasa imelipuka, imejulikana. Ile kitu nasema, ukiona mahali, ukiona dalili, maana wakati mvua inanyesha pia kuna dalili ya mvua.
Ndio.
So kuna kuanga na dalili ya ndoa kuisha ama kukatika. Kwa hivyo mnafaa mzuie wakati mmeona dalili kabla haijatendeka. Na hiyo ni kwa watu wote wawili, mwanamke ama mwanaume. Na nisikae kama natetea wanadada sana. Kuna wale wanadada bado sisi ndio tunachangia. Kama utapata mume wako ako na makosa, usimshautie mbele ya watoto, usimwambie makosa yake mbele ya watoto ama hata mbele ya watu wengine.
Hapo sasa unaongea.
Mwambie makosa yake wakati mko peke yenu. Kama ni kumuuliza ama kumwambia, tumia hekima ile Mungu amekupa kama mwanamke. Na uwe na upendo bado, usiulize na chuki na hasira. Uliza kwa upole na kwa upendo. Muongelelee hilo jambo kwa upole bila kulipua vita. Inaweza ikasaidia sana.
Asante sana Mama Africa. Maybe tuende kwa Auntie Harriet. Kuna swala ambalo Mama Africa ameliongea la msingi sana, kukurupuka. Kule kwetu Mombasa tunasema, mabongo wanasema kukurupuka, yani unakurupukia mume wako, yani swala la kunyenyekea. Mwanamke ambaye hana heshima, yani sasa mimi nimekosa sawa, lakini nimeingia kwenye nyumba, unakurupuka, sauti iko juu, ushanielewa? Swala kama hilo, wewe utasemaje kuhusu wasichana wachanga ambao wameingia ndoa saizi na inayumba yumba? Maana wewe una miaka 30 sasa hii, na mimi naweza sema wewe unaweza tushauri sana, sababu kwenye hiyo misingi umepitia mambo mengi sana.
Hebu niseme ya kwamba mwanamke ni ukweli ni wa kunyenyekea.
Labda usongeze kipaza sauti kwenye
Mwanamke ni wa kunyenyekea.
Ndio.
Na kunyenyekea sio kusema ati wewe ni mjinga. Lakini unanyenyekea kwa sababu unataka kujenga. Hata Biblia inasema mwanamke mwerevu ndiye anajenga nyumba yake mwenyewe.
Anajenga nyumba yake.
Kwa hivyo
Hayo ni maandiko.
Wakati mwanamke ananyenyekea, mwanaume naye ni kweli atasikia ati ni kweli mimi ni kichwa. Hata vile alikuwa juu, atateremka, ataona huyu mama ananitambua ya kwamba mimi ni kichwa cha hii nyumba.
Labda Nikukate kidogo, natamani kungekuwa na mabinti ambao wameingia katika ndoa hapa tu, yani tukiongea mambo kama kunyenyekea, maana ni shida sana mabinti hawa wa digital sasa hivi. Ukiambia swala la kunyenyekea inakuwa ni kama inapita na huku inaingia na huku. Sasa ili swala la kunyenyekea, hawa mabinti zetu ama ambao wameingia kwenye ndoa saa hizi, wengi wameshindwa kusema tu I'm sorry, inakuwa ni ngumu.
Kwa nini? Ama ni kiburi ama ni nini? Unasikia unaongea, yeye ameongea.
Hebu niseme ni kwa sababu siku hizi wamekosa heshima.
Wamekosa heshima.
Hakuna kuheshimiana. Kwa sababu kama ni pasi huyu wangu saa hii, hakuna vile ninaweza kumshautia. Yaani sauti niko nayo, lakini hakuna vile ninaweza ukweli kumshautia.
Nikukate kidogo.
Kwa sababu ninamheshimu.
Nikukate kidogo. Ndoa nyingi zinavunjika sababu hakuna heshima.
Ndio.
Ndoa nyingi zinavunjika.
Heshima ikikosekana, hakuna kitu kinaweza simama. Hata mahali mnafanya kazi.
Ndio.
Mkikoseana heshima, hamwezi mkakaa pamoja. Kwa hivyo katika ndoa mnafaa muheshimiane. Ni kweli mwanamke anaweza heshimu mume wake na mume wake amudharau. Lakini kwa sababu ya kutaka kujenga, ni vyema tu muonyeshe heshima na atakuja kuona ya kwamba huyu mama ananiheshimu. Kwa sababu mimi nimekaa katika mume wangu, ninampenda sana. Ninampenda sana na ndio sababu niko kwake.
Ndio.
Na hata yeye ananipenda.
Ndio.
Lakini mambo mengine unajua tu, mambo mengine utokelezea tu.
Changamoto ziko.
Changamoto ziko.
Ziko.
Na zikitokezea, mimi Mungu huwa ananisaidia kwa sababu unasikia mimi ni muombezi. Kwanza mimi ninaelekea kwa Mungu, Na Mungu mwenyewe ananipa neema.
Intercessor.
Kwa sababu naweza muuliza, nimewahi uliza swali. Unamuuliza swali ambalo ni genuine. Na nakwambia hilo si swali, uliza swali lingine. Tuseme kama ameenda na hajarudi. Ukimuuliza kwa nini ulienda na hukurudi, kwani ulienda wapi? Nakwambia hilo si swali. Uliza lingine. Mimi sio mara moja nimeambiwa hivyo.
Lakini sasa unanyenyekea tu, unasema tu, ha?
Sasa ninaona hapa sasa hii ni vita sasa. Na sitaweza vita na sitaki kupigana.
Naona mchungaji anacheka.
Kwa sababu ya watoto na nataka kujenga, sitauliza swali.
Wow.
Nitaumia ndani, lakini ninajua ninaenda kwa ukuta, ninaelekeza Mungu.
Wow.
Na ndio sababu ndoa yangu imesimama saa hii. Alafu kitu kingine, wakati unapenda mtu, nimekuja kuona ya kwamba upendo uongezewe huruma. Unapenda mume wako na unamhurumia kwa sababu unajua ya kwamba shetani ana target wanaume sana.
Wow.
Usipohurumia mume wako, uone ya kwamba ni moto, ni yeye amelengwa sana na mishale ili boma isisimame.
Ndio.
Usipomhurumia, unajua utaingiwa na machungu.
Machungu, alafu
utaingiwa na machungu sasa na wewe sasa uripuke.
Wow.
Na sasa uwe na upendo umechanganywa na huruma. Unamhurumia kwa sababu unaona huyu ndiye amelengwa sana ili ndoa yetu isisimame.
Hekima kubwa sana hiyo umeongea Auntie Harriet. Mungu akubariki sana. Nasikia ni kama yani kuna mtu pale anatizama umeanza kujenga ndoa yake. Mama Africa, hii mada ni nzito sana. Kuna mtu akisikiza jumbe kama hizi mnazoziongea, natumaini ndoa yake itasimama. Kuna jumbe zinakuingia mingi sana. Kuna Monica anatuma salamu zake, anasema anapenda sana mada yetu. Anasema kwamba yeye pia amekuwa kwenye ndoa sasa ni mwaka wake wa 3 na anatumaini jumbe kama hizi zitamsaidia. Kuna Sara hapa, Mama Angel anasema kwamba hapa kwenye kunyenyekea hapa kwenye kunyenyekea hapa kidogo kuna kuwaga na dosari kidogo. Wanaume pia vile wanaitwa kichwa kidogo wanainua shingo kidogo hivyo wananinio. Lakini Mama Triza takujibu hapa. Tuko na wataalamu, walimu watakufundisha mambo ya kunyenyekea, ni muhimu sana sana. Kabla tujaenda huko, Mama Africa, sisi kama wanaume tunawapenda sana wake zetu, tunawaita my manyanya, you know, my sweetheart, my dolly, oh my, you know, unajua majina matamu matamu. Lakini haiji rahisi. Haiji rahisi hivyo. Wakati sasa Auntie Harriet amesema hiyo heshima, wakati msichana ananiheshimu, wakati mke ananiheshimu, naingia kwenye nyumba, ananiambia, anachukua begi langu analichukua. Nimeingia nimechoka, anachukua begi langu ananiambia, mume wangu aendeleaje, umeshindaje ama vipi? Anaingia kwenye bafu ananitengenezea maji moto hivi nini, viatu vyangu anavivua. Lakini digital sahi Wewe unaingia tu hivi ameshaanza na wewe. Unajua sijui nini, unajua ukuacha sijui mboga nini, vitu kama hivyo. Unaweza semaje, tutawahitaje maiboli manyanya wakati tabia ni kama hizi?
Hapo nikikujibu Pastor Ken nitasema hivyo Auntie Harriet amesema
Ndio.
Upende mtu na uwe unamhurumia.
Ndio.
Maandiko inasema mimi kama mke nimheshimu mume wangu.
Ndio. Ndio.
Naye mume wangu anipende mimi.
Ndio.
Kwa hivyo heshima na upendo hizo ni vitu Biblia inashikanisha. Inazishikanisha.
Ndio.
So kila nitasema mwanadada, kaa tu pale pale penye ulianzia ama uimprove kwa uzuri, lakini usiende chini.
Ndio.
Usikubali pointi zako zianze kwenda chini.
Ndio.
Fanya pointi zako zianze kuinuka vile ulikuja ukiwa.
Wow.
Mume wako akiingia, wacha kumwanza na maneno na makelele, wacha kumwambia venye landlord alikuwa amekujia pesa ya za nyumba, wacha kumwambia venye mtoto amefukuzwa shule, wacha kumwambia vile mambo ni mabaya. Iwe mabaya ama mazuri.
Ndio.
Mume wako akiingia kwa nyumba, kwanza enda msalimie. Ukiweza hagie vizuri, mkumbatie.
Unamkumbatia kabisa.
Mkumbatie, mwambie karibu sana my dear. Karibu sana sweetheart. Unamkumbatia, na kama kuna chenye amebeba, wewe mwenyewe unakichukua kwa mikono yake, usingoje aweke chini.
Ndio.
Chukua kwa mikono yake mwenyewe, ukiweke penye kinafaa.
Hapo sawa.
Na chukua yeye, tembea na yeye, kama umemshika mkono mpeleke kwa kiti.